Kwa sababu ya haya madhabahu. Wewe sema tu amen, lakini jambo lililo mtakalo puuza ndizo litakalo leta solution hapa. Asanteni sana.
Thank you, Kamau. We.
Comrades power. Comrades power. Bunge la wananchi. Kwa majina, for the purposes ya hii media. Kwa majina mimi ni Ken Ochieng. Nataka dakika 3 minus interruption.
Na uongee sense.
Nikianza, the biggest democracy. Siku ile tulikuwa naenda shule tunaambiwa the biggest democracy ni India. Na mwenye na history kubwa ya democracy ni United States. Huko iko 200 years of democracy. Huko ndio katiba ile kubwa kabisa hii.
Make your point.
Tafadhali kama masomo yako ni kidogo unasikiza tu.
Make your
Nataka kukusaidia. Donald Trump ndio president wa America sahi. Mahali democracy ilizaliwa. Na hapo in situations of riot control. In situations of what? Riot control. Donald Trump haendi Congress, haendi Parliament. Donald Trump anasemanga wacha niite US Marine. Donald Trump anaita National Guard, anasema National Guard wakae Los Angeles. Los Angeles ndio kama Nairobi na Washington. Donald Trump anaita US Marine, anamwambia US Marine shikilia kwanza. When chaos are then we return the police. Donald Trump na ni president wa America. European Union naona wameandika statement ingine hapa na president. Hiyo huko ndio bado democracy imezaliwa. In situations of riot control.
Make your point, sir.
Kama usi kizungu utaongea Kiswahili. In situations of riot control. In situations of when you invade London, hawasemangi ati polisi wakuje civilian, security sector, you cannot determine how security sector do their job. Sasa hizi macourt order, hata huko America watu wa security wanavaa balaclava. Huko London watu wa security wanatembea civilian. We will not compromise. Sasa hii democracy ya Nairobi itashinda ya London. Hii democracy ya Nairobi itashinda ya Washington. So stupid stop court orders kama hizi zimeandikwa na watu wa shule yao ni kidogo. Ati polisi wanakuja na uniform. Polisi akikuja kushika mwizi, uniform ina identify, eh? So we will not allow mtu asikuda ile kitu iwezi fanyika London. Ile kitu iwezi fanyika America.
Mr. Speaker, out of order.
Haitakubalika hapa Nairobi. Haya, wacha niongelee nikimaliza under 30 seconds.
Under 30 seconds.
Under 30 seconds. Under 30 seconds. Sa ile tu umetangaza maandamano ile inakuja town. Kuna kuanga forces tatu. Three forces in under 30 seconds speak. Iko mtu akisikia kesho iko na maandamano vile mmepanga, group ya kwanza ni kutafuta gunia, wanafunga mzuri, wanawe. Group ya kwa hao watafunga gunia, wanajua kesho wanakuja kazi ya kupora. Unafikiri wanakuja kazi gani? Group ya pili ni hao wanajidanganya. Hao wanajidanganya, wanakuja peaceful assembly. There's nothing like, I've never seen peaceful assembly. I've never seen, there's nothing like a peaceful assembly. In situations hii mnataka, group ya kwanza imeweka gunia, wanakuja kasi. Group ya pili ni business community. Business community, huwezi weka polisi kwa hii mlango yote. Hata jeshi huwezi weka kwa hii mlango yote. Sasa utamwambia apoteze malaptop yake ya 3 million ati kwa sababu katiba inasema right of assembly. Yeye ataweka watu yake wawili mimi sikuja hapa kufurahisha mtu. Group ya tatu ni na hata hiyo group ya tatu. Hata hiyo group ya tatu tunajua nani amewapatia hii pesa ya maji inatoka wapi? Na allowance ya kurudi nyumbani inatoka wapi? So There is nothing like kama imekata, mimi kama ni mimi nilikuwa napatia advice, tungefunga town, we circle the town. Maandamano ifanyike Mandera kwa kiwanja, not where with his property. Nikimali. Sasa kesho ukikuja town ujue simu yako, kwa sababu utajua umeingia, ujue simu yako itakuwa tri. Na kama unataka kufa kesho pia utakufa na utazikwa. Asante.
Haya, Aki, 1 minute, 1 minute tafadhali.